Watu wanakoseana aidha kwa bahati mbaya, mimi naamini tu ni bahati mbaya, lakini namna ya mapokezi na majibishano yale yanafanya ule moto unakuwa mkubwa. Moto ule ukiwa mkubwa, madhara yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko ni moto ulivyoanza. Na nimependa ulizungumza habari ya kutokubishana, kutokushindana. Ni muhimu kuangalia. Amezungumza hapa pia akasema, yani ninaangalia namna ya kumjibu nisije nikawa ninamuumiza sana. Lakini sasa mimi nikafurahi pia na mimi umeni challenge kwamba mimi napenda kuwa muwazi, lakini unapokwenda kuwa muwazi, lakini huo uwazi wako unakuwa nao unamwathiri vipi mwenzako? Umeongea point hiyo. Ni kweli ni jambo la kujifunza kwamba mtu anakuwa binafsi kwamba anataka kuwa muwazi lakini apone yeye, lakini katika kupona yeye lakini atatengeneza majeraha kwa mwingine.
Kwa mwenzake.
Kwa ni vitu vya kuangalia na vote hivyo vya kujifunza. Kama ulivyosema ni kujifunza, na kila siku tunajifunza. Tujifunze kujifunza. Hatunaga tabia ya kujifunza, lakini kumbe tunaweza tukajifunza kujifunza kupitia matukio mazuri tunajifunza, kupitia matukio mabaya tunajifunza. Hata kwa mwenzako pia unajifunza. Kumbe nikiongea kwa lugha hii, kumbe hili halipendi, inamkwaza zaidi. Basi bora nitafute lugha nyingine, naona kama lugha yetu tunaelewana. Tunajifunza. Kwa unaweza kuwa unamkosea mtu lakini si kwa makusudi, kwa kutokujua. Na ni vizuri basi pia hata kama mtu amekukosea, ni mke wako, ni mume wako, ukamwambia, lakini kwa kutafuta lugha nzuri ya kumwambia. Kulikoni anakuwa amekuumiza au amekukwaza, unaweka moyoni, usemi. Sasa kwa kuwa hajajua kama amekuumiza, anaendelea kupaili tu. Anaongeza na lingine lingine, na huku ndani uchungu unaongezeka mpaka mwisho wa siku unamtoa huko rohoni kabisa. Unaona sasa huyu mwanamke huyu, mwanaume huyu. Tuishi kwa kujenga ndoa zetu. Tuishi kwa kutaka ndoa zetu ziimarike. Na nimependa umesema ni mpango makusudi. Yaani mkakati unakusudia kwamba ndoa yangu nataka iwe njema. Kwa hiyo ni swala la pia la kulipa gharama. Lazima kulipa gharama. Kitu kizuri kinagharamiwa. Hakiji tu hivi. Hata kujifunza unalipa gharama ili uweze kujifunza. Kuna kujifunza kumfahamu mwenzako. Kwa sababu watu wanatofautiana. Kuna watu wengine ukiwakemea umewasaidia, lakini kuna wengine ukiwakemea ndio umewapoteza. Hiyo ndio ilikuwa hata watoto. Hiyo ni namna ya kucommunicate. Kwa hiyo ujue mwenzangu nikiongea naye vipi ndio naweza nikamsaidia.